Wewe, ni wewe Bwana, ni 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 wewe, unayetenda ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Mungu wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakuja chini mwako, jina lako litukuke. Nasema ni asanti kwa sababu ya uzima ambao umenipa Kristo. Asanti kwa sababu ya wema wako Mungu. Na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu nashukuru jina lako milele. Amina. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambaye amenipa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matendo ambaye ametenda katika hii Kipawa Media TV. Nimeona mkono wa Mungu katika maisha yangu mimi, nimeona mkono wa Mungu. Na basi siku ya leo niko hapa katika Mount Kenya, niko hapa katika nchi yetu ya Kenya, nikiwa ninaleta ujumbe wa kushukuru Mungu. Ni lazima tushukuru Mungu, ni lazima tusimame na sadaka ya kumshukuru Mungu, ni lazima tusimame na tumaini la kushukuru Mungu. Unaweza nipata kwa 0798567327, 0798567327. Katika jina la Yesu naamini ya kwamba Mungu wa mbingu lazima atatubariki na kututendea wema, na sababu yeye ni Mungu mwema. Na siku ya leo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari ambao ni wa 50. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Bwana aweze kupewa sifa. Basi Bwana nitalishukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ni wakati ambao wa kushukuru Mungu katika maishani mwetu na katika mioyo yetu. Tutashukuru Mungu katika mataifa, tutalishukuru jina la Mungu katikati ya mambo yote. Wakati wa shida tutashukuru Mungu, wakati wa furaha tutashukuru Mungu. Bwana wetu lazima jina lake liweze kutukuka, lazima jina lake liweze kuinuliwa, lazima jina lake tuweze kulisifu, kwa sababu Mungu ndiyo tegemeo letu, Mungu ndiyo tumaini letu katika maisha ambayo tunaishi. Lazima tujue ya kwamba lazima kwa kila wakati ule ufalme ambao Mungu ameutoa ukiwa mkuu hivi, ule ufalme ambao Mungu ameutoa ukiwa wa shukurani, ukiwa wa kutenda mambo makubwa, ni lazima basi tuweze kusimama kwenye maishani mwetu na kulishukuru jina lake katika jina la Yesu. Basi naomba Mungu akubariki, naomba Mungu akutende wema, naomba afanye fadhili zake ziweze kutimia katika maishani mwetu. Naomba basi uzao ambao Mungu amekupa katika maishani mwako aweze kutimiza na kutenda mambo mazuri. Na tuombe katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nalishukuru jina lako ewe Bwana uinuliwe. Asanti kwa sababu ya wema wako Bwana, asanti kwa sababu ya maisha yangu Bwana. Bariki Mungu neno lako Jehova ambalo haliwezi likaanguka na kukurudia bure. Lazima Mungu uweze kutenda mambo mazuri. Baba, ninalishukuru jina lako Mungu daima, nikiomba Mungu ukaweza kutenda wema. Tenda wema katika maishani ya wanaume na wakina dada Bwana. Katika nchi yetu ya Kenya naomba Bwana ukaonekana. Katika maisha yangu naona Bwana, naomba Bwana ukaonekana. Katika maisha ya taifa la Kenya naomba Bwana ukaonekana. Nasema ni asanti kwa sababu ya wema wako. Ponya walio wagonjwa, fungua waliofungwa. Bwana, ambao wamefika mwisho wanataka kujitia kitanzi, naomba Bwana ukawatendea. Ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuseme amina. Nakupenda ewe Bwana, Ewe Muumba wangu, nakushukuru wewe Bwana, wewe Mungu wangu, nakupenda ewe Bwana. Ewe Muumba wangu, nakushukuru wewe